Watoto wa kiume pia ndani ya Zanzibar. Mheshimiwa Rais, ningeomba kuchangia katika swala zima la mtaala wa elimu wa Zanzibar. Kama imeundwa sekta hii ya kusimamia elimu, Baraza la Elimu la Zanzibar, inamaanisha kwamba wana uwezo na utendaji mkubwa, na ndiyo maana wakachaguliwa kuwewa katika kazi hizi. Swali langu ni je, mitihani ya kidato cha 4 na kidato cha 6 haiwezi kusainishwa ndani ya Zanzibar? Ikiwa rais wa Zanzibar tunamchagua wenyewe, tunampendekeza kwa hiari yetu tukiwa ndani ya Zanzibar, ikiwaje sisi wanafunzi tupendekezwe nje ya Zanzibar? Mimi nina mfano halisi. Wazanzibari wanafunzi sio mapocho, sio vilaza. Wazanzibari wana akili na wana ufanisi mzuri katika utendaji. Hilo ni kweli Mheshimiwa Rais. Mtoto tangu anaanza form 1, ile niseme form 4, tangu anaanza ile mitihani ya ndani mpaka anafika moko ya Zanzibar ana division 2. Mimi mwenyewe ni muhanga, nimefanya mitihani mitano nikiwa skuli ya sekondari ya Vikokotoni, yote nimepata division 2 za mwanzo, lakini tunakuja NECTA una division 3 ya mwisho. Kweli nitakuwa na hamu ya kuendelea kusoma zaidi? Tunahitaji mitihani yetu sisi Wazanzibari na ifanywe ndani ya Zanzibar, na kama haliwezekani, kuna vitu vipi ambavyo vinatukwamisha ikiwa wanafunzi wana akili na uelewa sawa? Jengine, Mheshimiwa Rais, mitaala ya kielimu ya Zanzibar, kwanza wengi walichangia kwamba tusubiri mtoto amefeli tumpeleke kwenye vyuo vya amali. Hapa ninakataa kwa asilimia zote. Sisi wanafunzi tunataka domestic science irejeshwe mashuleni. Irejeshwe mashuleni kivipi? Mwanafunzi ikiwa utamwandaa tangu anaingia darasa la kwanza, unamwandaa anafika form 4, ya Mungu mengi amefeli, sawa, lakini tayari ana talent, ana ujuzi ambao ameupata mashuleni. Kwa hiyo yeye anaweza kujiendeleza na yeye akawa ni mchango mkubwa katika pato la taifa, pato la serikali kupitia kazi zake za mikono. Mheshimiwa Rais, tunaomba hili ulione kwa macho mengi.
Asante sana.
Tumeondoa darasa la 7 ili kuweka kile kiwango cha mwanafunzi wa Kizanzibari kuweza kupata scholarship za nje kutokana na umri. Sawa, lakini tunaomba tuangalie darasa la 6 tumemwandaaje mtoto kuingia form 1? Kuna mazingira gani ya huyu mwanafunzi? Ikiwa tutafanya uchunguzi, wanafunzi wengi wa darasa la 6, mimi nimesoma darasa mpaka la 7 nimesoma Mwembe Makumbi, lakini angalia wanyuma waliokuja darasa la 6, mtoto anafanya mtihani anakuambia mimi nimeenda jina lake anakopia la mwenzake. Kweli hii haki? Tunataka darasa la 7 lirejeshwe, halikurejeshwa, waangalie mitaala mizuri kwa wanafunzi wa darasa la 6. Anatoka pale kafeli form 2, anaenda mtaani kufanya nini? Tuolewe, tunataka haki.
Asante.
Tukiangalia matokeo ya form 4 ya wenzetu, mimi ni moja kati ya mdau wa elimu na mwanaharakati kijana ndani ya Zanzibar. Yale matokeo hayatamuuma mzazi peke yake, matokeo yanatuma hata sisi madada, yanatuma matokeo ya 0. Imagine mwanamke aliyeenda leba anakuja na division 0 za watoto wawili. Imagine hawa watoto wanawapeleka wapi? Awaozeshe? Pesa ameuza mandazi kuwasomesha hawa watoto. Tunaomba hili swala liangaliwe vizuri, Mheshimiwa Rais.
Caroline, umeeleweka, tunakushukuru sana.
Kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais, asante kwa kunipa hii nafasi, lakini tunaomba walimu waangaliwe kwa jicho jingine. Mwalimu mpaka inafika stage anatoka skuli saa 7, anakwenda kwenye tuition Chochoroni X anasomesha mpaka saa 10. Unajua nini kimempeleka kule? Maana yake maslahi mabovu. Tunahitaji maslahi ya walimu ambao wakitoka shuleni watasema tumeridhika. Wapewe maslahi kipaumbele walimu, ili hata sisi skuli walimu watuweze kutunufaisha na sisi wanafunzi. Asante, ni hayo tu.
Asante sana kwa hayo si machache. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, waheshimiwa washiriki.